إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، واشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Thumma amma ba'du. Baada ya kumshukuru Allah azza wa jalla na Muhammad alayhi salatu wassalam, mwisho niliposimama katika majlisi hii nilisoma maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipoulizwa kuhusiana na kuwa kwake anaonekana akifunga sana katika mwezi wa Shaaban kinyume na miezi mingine. Akatoa baadhi ya maelekezo. La kwanza akasema, huu ni mwezi ambao watu wengi huwa wanaghafilika nao kwa sababu umetuka mwezi wa kati na kati baina ya miezi miwili mitukufu. Kwa hiyo waja wamefanya jitihada kubwa sana katika mwezi wa Rajab na wanatarajia watafanya jitihada kubwa ya ziada katika mwezi wa Ramadhani. Kwa hiyo kihali ya kawaida wanajipa mapumziko katika mwezi huu wa Shaaban, ndiyo maana inakuwa ni mwezi wa watu walioghafilika. Akataka yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na umma wake kwa ujumla, wale watakaomfuata wasiwe katika hao walioghafilika. Jambo jingine pia akataja kwamba mwezi huu ni mwezi ambao hunyanyuliwa matendo katika hesabu ya mwaka, matendo ya mwaka mzima ya mja hesabu yake inafungwa katika mwezi wa Shaaban. Akataja mengineyo mengi alayhi salatu wassalam. Lakini ikhwani fil iman, imekuja hadithi ambayo ameipokea al-Imamu Abu Dawuda, pia akaisimulia al-Imamu Tirmidhi na al-Imamu Ibn Majah katika sunani zao, kwa masimulizi ya Abu Huraira, radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake, anna Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam qala, kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alisema, idha ntasafa sha'banu fala tasumu. Hii ni katika jumla ya ahkamu ambazo zinaambatana na mwezi wa Shaaban, pamoja na zile ambazo zimetangulia au tumetangulia kuzitaja katika jumla ya adilla za kisheria zilizokuja sahiha katika kutaja ahkamu za mwezi wa Shaaban, ni pamoja na hadithi hii sahihi ambayo amesahihisha Imamu Al-Albani rahmatullahi ta'ala alayhi, ambapo Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, idhan tasafa sha'banu fala tasumu, inapofikia nusu mwezi wa Shaabani basi msifunge. Taban ni makatazo ya kufunga baada ya siku 15 za mwanzo za mwezi wa Shaabani, na ni makatazo ya kufunga swaumu za sunna, sio swaumu za wajibu, kama ambavyo mtakuja kuona Katika hutuba hii biidhnillahi wa tawfiqi. Fahadha alhadithu yadullu ala an-nahyi an siyami ba'da nisfi Sha'ban. Hadithi hii ipo wazi, inajulisha makatazo ya kufunga saumu ya sunna baada ya nusu ya Shaaban, ai ibtida'u min al-yawm as-sadis ashar, kuanzia siku ya mwezi 16 Shaaban. Haitakiwi kuanzisha saumu ya sunna ambayo haukuwahi kuifunga tokea Shaabani imeingia. Ama wale ambao walikuwa wana ada zao za kufunga, kama vile wale waliokuwa wanafunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, wale ambao walikuwa wanafunga saumu za Daud, wale ambao walikuwa wanafunga masiku meupe ambayo mwisho wake ni mwezi 15. Kwa hiyo walianza kufunga mwezi 13 kama leo hii, wakafunga mwezi 14 kwa mwaka huu, kwa maana kesho siku ya Jumamosi, na wakafunga mwezi 15 siku ya Jumapili. Hii inakuwa ni saumu ya masiku meupe, na mwaka huu imesadifu katika masiku haya ambayo ninataja. Kwa hiyo baada ya hapo akaambatanisha mtu kufunga siku ya Jumatatu, siku inayofuata inakuwa mwezi 16. Huyu ana ruksa ya kuendelea kufunga kwa sababu alikuwa ameanza kufunga kabla ya kuingia siku hizi 15 za mwisho za mwezi wa Shaaban. Lakini zimekuja baadhi ya adilla katika mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ambazo zinajulisha kwamba kuna uwezekano wa kufunga tena saumu hizo hizo za sunna baada ya nusu ya Shaaban. Miongoni mwazo ni hadithi ambayo ametaja al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima fi sahihaihima min hadithi Abi Huraira radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam la tuqaddimu Ramadan bisawmi yawmin wala yawmayn illa rajulun kana yasumu sawman falyasum, msitangulie mwezi wa Ramadhani kwa kufanya ibada ya saumu siku moja kabla ya Ramadhani au siku mbili kabla ya Ramadhani, isipokuwa iwe ni ada ya mtu, desturi ya mtu ambaye alikuwa anafunga katika desturi yake hiyo, basi sio vibaya ikawa imesadifu ada yake ile ya saumu ikamdondoshea saumu yake siku moja au siku mbili kabla ya Ramadhani. Hizi ni saumu za sunna taban kwa mtu ambaye alikuwa anafunga. Kwa mfano katika saumu ya Daud alayhi salam, kufunga siku moja na kufungua siku moja, ikatokea leo umefunga, kesho ni mwezi 29 Ramadhani, alafu ukatokea mwezi haukuandama, leo mwezi 28 umefunga na kesho mwezi 29 ambao unatarajiwa mwezi haukuandama, manake siku ya mwezi 30 kadondokea siku yako ya kufunga masiku meupe, inajuzu kuendelea na saumu hiyo kwa sababu ina asili, ina vyanzo. Kabla ya siku hizi za makatazo ulikuwa unadumu nayo saumu hiyo. Fahadha yadullu ala anna siyama ba'da nisfi Sha'ban jaizun liman kanat lahu ada. Hadithi hii inajulisha kwamba kufunga baada ya nusu ya pili ya mwezi wa Shaaban ni jambo linalojuzu kwa mtu ambaye alikuwa na ada ya kufunga. Karajulin i'tada sawma yauma al-ithnain wal khamis, kama mtu ambaye amezoea kufunga siku ya Jumatatu na Alhamisi, au kana yasumu yauman wa yuftiru yauman wa nahwi dhalik, au yule ambaye alikuwa na desturi ya kufunga siku moja na kufungua siku moja, au mfano wa saumu kama hizo, basi hii haitaingia katika makatazo. Warawa al-Bukhari wa Muslim rahmatullahi ta'ala alayhima fi sahihaihima an Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat, pia wamepokea al-Imamu al-Bukhari na al-Imamu Muslim, rehma za Allah ziwe juu yao, katika sahihi zao kwa masimulizi ya Ummul Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha qalat kana Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam yasumu sha'bana kullaha, yasumu sha'bana kullahu, alikuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam akiufunga mwezi wa Shaabani wote, yasumu sha'bana illa qalilan, Alikuwa akiufunga mwezi wa Shaabani sehemu kubwa, isipokuwa siku chache ambazo anaziacha. Qala an-Nawawi, amesema al-Imam Abu Zakaria Yahya ibn Sharaf an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, qauluha, pale aliposema Ummul Mu'minin radhiyallahu anha, kana yasumu Shaaban kullahu, alikuwa akifunga mwezi wote wa Shaaban. Kana yasumuhu illa qalilan, alikuwa akiufunga sehemu kubwa isipokuwa muda mchache. Anasema al-Imam an-Nawawi rahimahullah, athani tafsiru al-awwal, maelezo ya pili aliyosema kwamba alikuwa anafunga Shaabani sehemu kubwa isipokuwa siku chache, ni tafsiri ya yale maneno ya mwanzo aliyosema kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akifunga Shaabani yote yote, manake aghlabia, sehemu kubwa ya mwezi wa Shaabani alikuwa akiufunga Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa hadha yadullu aidan, hili pia nalo linajulisha, ukisema alikuwa anafunga sehemu kubwa ya Shaabani, maana ni zaidi ya siku 15. Ili iwe sehemu kubwa ya kufunga, maana yake iwe ni zaidi ya siku 15. Akiwa kama alikuwa anafunga nusu yake, maana yake ilikuwa ni siku 15 tu za mwanzo. Lakini ameacha maneno haya Ummul Mu'minin, amefanyia itlaq maneno haya Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu ta'ala anha kwa kusema kwake alikuwa anafunga sehemu kubwa ya mwezi wa Shaaban, na hizi ni saumu za sunna. Ayuhal mu'minun, enyi waumini, mafundisho haya yamekuja kuweka wazi utata ambao unaweza ukajengeka, bali kuna baadhi ya watu wamefanya tasrihi kabisa kwamba mimi nitafunga Shaabani mpaka 15, ikisha 15 sifungi tena, kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema idha ntasafa Shaabanu fala tasumu. Mimi naishia mwezi 15 kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ikifikia nusu ya Shaabani basi msifunge. Ndugu zangu katika imani, maelezo ambayo nimeyatoa yameweka tasrihi katika kufahamisha usahihi wa maneno haya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mtazamo ambao anatakiwa kuwa nao Muislamu baada ya kuyaelewa maneno haya ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Ikhwani fil iman, araaitum idha kana lirajulin sawmu wajib, nielezeni inapotokea kwa mtu ana saumu ya wajib, imma qadhaa Ramadhan wa imma saumu nadhar, hal yajuzu lahu an yasuma ba'da intisafi Sha'ban? Mnaonaje kwamba mtu ana saumu ya wajib kama vile qadhaa ya Ramadhan au kama vile ana saumu ya nadhiri, akapata wasaa wa kufanya saumu ile ya nadhiri katika kipindi cha nusu ya pili ya Shaaban, je, atakatazwa kufunga? Aljawab, rawa al-Imam al-Bukhari wa Muslim wa huwa muttafaqun alayh min hadithi Umm al-Mu'minin Aisha radhiyallahu ta'ala anha annaha radhiyallahu ta'ala anha qalat, kwamba mama waumini Aisha radhi za Allah mtukufu ziwe juu yake amesema, kana yakunu alayya sawmu min Ramadhan, mimi nilikuwa na madeni ya saumu ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, fama astati'u an aqdiya illa fi Sha'ban, nikawa siwezi kulipiza madeni yale ya saumu ya kadhaa ya Ramadhan isipokuwa katika mwezi wa Shaaban. Katika riwaya hii ambayo nimenukuu, anasema Ummul Mu'minin radhiyallahu ta'ala anha, ashughlu min rasulillahi au bin nabii sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa sababu ya kushughulishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapa pana siri, kwa nini iwe Shaabani? Ina maana Shaabani mtume akushughulishi kudai haki zake za msingi za ndoa? Naam, kana nabii sallallahu alaihi wasallam fi Shaaban yukthiru sauma, mtume mwenyewe Shaabani alikuwa anafunga. Kwa hiyo akifunga wake zake wanakuwa huru. Aisha radhiallahu anha akatumia fursa hiyo, kwa sababu mwenyewe anamshughulisha anafunga Shaabani, basi na mimi natumia fursa hii ya kulipiza kadhaa Ramadhani katika mwezi wa Shaabani, akiwa amefunga na mimi nafunga. Si tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba hii Shaabani
Katika mambo yaliyokuwa yanafanywa ndani yake ni kulipiza kadhaa za Ramadhani. Kwa sababu kadhaa ya Ramadhani ni wajibu,
haitakiwi tena useme kwamba ikiwa nusu ya Shaabani haitakiwi kufunga. Kwa munasaba huu tuwakumbushe waumini, inajulikanwa wakina mama huwa hawawezi kumaliza mwezi mzima wa Ramadhani kutokana na hali zao za kimaumbile.
Kwa huwaga wanabakisha kama alivyobakisha Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu ta'ala anha, lakini alikuwa anadiriki Shaabani kabla ya kuingia Ramadhani, anamaliza madeni yake yote.
Na fursa ndo hii, leo ni mwezi 13, zimebakia siku 17 tukihesabu na leo kuingia Ramadhani nyingine mpya.
Wakina mama waliokuwa wamefungua kwa sababu ya ada zao za kawaida, lakini hata wanaume ambao nao walipata dharura moja mbili tatu wakafungua,
wasisubiri mpaka Ramadhani nyingine inaingia, wala wasije na hoja kwamba mimi nimechelewa bwana, Ramadhani yenyewe ishafika nusu na mimi siku zangu ni nyingi. Hapana, inajuzu kwako wewe kufunga, bali ni wajibu juu yako kufunga, kwa sababu hii ni saumu ya wajibu qadaan. Una wajibu wa kufunga kwa kulipiza. Hili ni deni, halitakiwi uwe na hoja hizi za kusema kwamba imekwisha kufika nusu ya Shaabani, mimi sitakiwi tena nifunge. Ndugu zangu katika imani, baada ya kulielewa hili kwamba inapotokea saumu ya lazima kama ni qadhaa ya Ramadhani au saumu ya nadhiri, hautakuwa na hoja ya kutokufunga kwa sababu eti imefika nusu ya Shaaban, kwa sababu mafuhumu yake ni kwamba imekatazwa kufunga saumu ya sunna mutlaqa, sio saumu ya wajibu ambayo ni wajibu wa kufunga. Basi ukilielewa hili vizuri, ikhwani fil iman, inafuata nukta nyingine ambayo watu wanakanganyika nayo na wapo na maandalizi ya kuhuisha usiku wa mwezi 15 Shaaban na kuamka na mchana wake kwa ajili ya kufunga saumu. Kwenye miji yetu hii saumu inaitwa kasmatu riziki, saumu ya kasmatu riziki, ikiitikadiwa kwamba tarehe 15 Shaabani ndio riziki za waja zinagawanywa. Kwa hiyo huyu anahuisha usiku ule kwa visomo mbalimbali, swala mbalimbali, alafu alfajiri yake anaamka na saumu, anataka kujijengea mazingira bora ya kupata riziki bora, wakati riziki ni ajalun madhrub la yazidu wala yanqus, imma riziki fil akli wa sharab au riziki fil hayat, riziki yoyote ya kula ya kunywa au riziki katika uhai imekwisha kupigwa muhuri, wala haiongezeki wala haipungui. Alhamdulillah wa sallallahu wa sallam ala rasulillah nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahabatihi wa man wala. Amma ba'du, fa inna ahsana al-kalami kalamullah wa khayra al-hadyi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'ah wa kulla bid'atin dalalah wa kulla dalalatin fi an-nar. Thumma amma ba'du, ma hiya al-lailatu al-mubarakah allati dhakaraha Allahu tabaraka wa ta'ala fi kitabihi al-hakim? Ni upi huo usiku wenye baraka ambao ameutaja Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake kitukufu cha Qur'an, katika suratu Ad-Dukhan. Allahu tabaraka wa ta'ala yaqul: Hamim wal kitabil mubin inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin inna kunna mundhirin fiha yufraqu kullu amrin hakimin amran min indina inna kunna mursilin rahmatan min rabbika innahu huwa samiu alalim. Aya hizi takriban aya 6 za mwanzo, Allahu tabaraka wa taala asema Hamim wal kitabil mubin, anakiapia kitabu chenye kubainisha cha Qur'an akisema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, hakika sisi tumeteremsha hii Qur'ani katika usiku wenye baraka. Inna kunna mundhirin, hakika sisi ni waonyaji, hakika sisi ni waonyaji. Fiha, kwenye usiku huo wenye baraka, yufraku kullu amrin hakimin, hugawanywa na utawanywa kila jambo lililohukumiwa kwa mwaka huo husika. Yani mwaka huu wa 1445 kwenda 1446, mwaka huu wa 2024, mambo yake yanakwenda kuwekwa katika usiku wenye baraka unaogawanywa ndani yake mambo yote. Naam, mimi najua kwa yakini kabisa kadhia hii ni kadhia ambayo ina khilafu baina ahli ilmi zamani sana, lakini khilafu hii ilikwisha kwisha huko huko zamani kwa sababu ya tasrihi hii ya Qur'an al-Karim ambayo imeweka wazi kwamba usiku huo ambao hugawanywa mambo yote yaliyohukumiwa sio mwezi wa Shaabani, huu ni mwezi wa Ramadhani. Sababu Allah tabaraka wa taala anasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, tumeteremsha Qur'an kwenye usiku wenye baraka. Fiha, usiku wenye baraka, yufraku kullu amrin hakimin, hugawanywa mambo yote yaliyohukumiwa kwa mwaka mzima. Qur'an imeshuka mwezi gani? Mwezi wa Qur'an taban. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka, tumeteremsha Qur'an usiku wenye baraka. Usiku huu ni usiku wa Lailatul Qadri, na usiku wa Lailatul Qadri upo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Haya, nitazungumza na wale wenye uwezo wa kusoma lugha ya Kiarabu na kunukuu kutoka katika nukuu za wanawazuoni, lakini nitazungumza pia na wale ambao wana uwezo wa kusoma Kiswahili pia, ili kubainisha usiku huu sio Shaabani. Haya mazoea mliokuwa nayo ya usiku wa kasmatu riziki sio kweli. Mikesha ambayo inafanywa kwenye usiku wa kasmatu riziki na saumu inayofungwa mchana wa mwezi 15 Shaabani sio sahihi. Wa huwa min jumlati albid'i liqarari ulamai alhadithi wa ulamai tafsiri wa ulamai lugha. Karari ya wanawazuoni wa tafsiri, wanawazuoni wa hadithi, wote wamenukuliwa wakisema huo usiku upo katika mwezi wa Ramadhan na wala sio usiku wa mwezi wa Shaaban. Yaqulu al-Imamu an-Nawawi rahmatullahi ta'ala alayhi, huu ni katika muhadithun, bali ni msemaji wa madhehebu ya Kishafii. Yeye anasema katika sherehe yake Sahih Muslim, qala al-ulama, wamesema wanawazuoni, wasumiyat lailatul qadri, umeitwa usiku wa cheo, usiku wa Lailatul Qadri, lima yuktabu fiha, lima yaktubu fiha almalaikatu min alaqdari walarzaqi walajali allati takunu fi tilka sana. Umeitwa usiku wa kadari wa makadirio kwa sababu ya yale wanayoyaandika malaika ndani ya usiku huo katika makadirio na riziki na muda wa kuishi ambayo yanafanyika katika mwaka huo husika. Kaqaulihi taala, kama alivyosema Allah mtukufu, fiha yufraku kullu amrin hakimin, usiku huo hugawanywa kila jambo lililohukumiwa. Mwisho kumnukuu al-Imamu Nawawi rahmatullahi taala alayhi katika sherhe yake ya Sahih Muslim. Amenukuliwa pia msemaji mwingine wa madhehebu ya Kishafii Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani rahimahullah, akisherehesha hadithi iliyopo ndani ya Sahih al-Bukhari, anasema Al-Hafidh katika Fathul Bari, wa rawahu Abd Razzaq wa ghayruhu min al-mufassirin bi asanida sahiha. Amepokea Abdurrazzaq Ibn Hammam na wengineo katika mufassirin kwa isnadi zilizokuwa sahihi, an Mujahidi wa Ikrima wa Qatada wa ghairihim. Hawa magogo katika tafsiri kama vile Mujahid, Ikrima na Qatada na wengineo, wote wanasema kwamba huo ni usiku uliopo ndani ya mwezi wa Ramadhani na wala sio usiku uliopo katika mwezi wa Shaaban. Yaqulu al-Imam Abu al-Fida Ismailu ibn Umara ibn Kathir rahmatullahi ta'ala alayhi fi tafsirihi tafsir al-Quran al-Azim fi tafsiri sura hadhihi al-aya fi surati ad-Dukhan, katika tafsiri aya hizi kwenye sura ad-Dukhan. Hii ni sura ad-Dukhan. Allah anasema al-Imam Ibn Kathir, ai fi lailatul qadri, haya yanafanyika kwenye usiku wa Lailatul Qadri,
Min allauhi lmahfudhi, wanatoa malaika makadirio ya Allah ya mwaka mzima kutoka kwenye lauhi lmahfudhi ila alkatabati amri sana, wanawapa wale wenye kuandika matukio ya mwaka mzima.
Wama yakunu fiha min alajali wal arzaqi, na yale yanayotokea kwenye mwaka huo katika uhai na umauti na riziki. Wama yakunu fiha ila akhiriha, na yale yote yatatokea ndani yake ya mwaka huo mpaka mwisho wa mwaka huo. Wa hakadha ruwiya an ibn Umara wa Mujahid wa Abi Malik wa Dhahhak wa ghair wahid min salafi. Anasema Imam Ibn Kathiri, hivi ndivyo ilivyopokewa kwa wengi katika wanawazuoni kuanzia kisahaba kama Abdullah ibn Umar na Mujahid mwanafunzi Abdullah ibn Abbas na Abu Malik na Dhahhak na wengineo wengi katika salafu saleh, wao wamepita na mapito hayo kwamba usiku huo upo katika mwezi wa Ramadhani. Kuna kauli kama hii kutoka kwa Imam Ibn al-Arabi sahibu ayati al-ahkam. Lakini pia kuna mtu mmoja alimwambia Al-Hasan al-Basri, araaita lailatal qadr, hebu nieleze usiku wa Lailatul Qadr, fi kulli ramadhanin hi, je, unapatikana kila Ramadhani? Qala na'am, wallahu alladhi la ilaha illa hu, akasema naam, namwapia Allah ambaye hapana anayepaswa kuabudiwa kwa haki isipokuwa yeye. Innaha la fi kulli Ramadhan, usiku wa Lailatul Qadri ni usiku ambao uko ndani ya kila Ramadhani. Wa innaha lailatu allati yufraku fiha kullu amrin hakimin. Ani maneno al-Imam al-Hasan al-Basri, huo ndo usiku ambao ndani yake hugawanywa kila jambo lililohukumiwa. Yaqdi Allahu kulla ajalin wa khalqin wa rizqin ila mithliha, Allah anahukumu na kukadiria kila kile kilichopangiliwa katika ajali za watu, uumbwaji wa watu, riziki za watu, mpaka katika usiku kama huo mwaka unaofuata. Kuna kauli kama hiyo pia kwa Abdullah ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma na wengineo katika ahlul ilmi kama vile al-Imam al-Qurtubi na wengineo. Ikhwani fil iman, ukiangalia kwenye aya ya 3 Suratu Dukhani, tafsiri ya Kiswahili ya Al-Allamatul Farisi kwenye maelezo aliyotaja kwenye aya hiyo, mimi nimenukuu hapa, anasema hivi: hii Lailatul Mubaraka fiha yufraku kullu amrin hakimin, dhahiri shahiri hapa kuwa siku hii imo katika mwezi wa Ramadhani kama yalivyobainishwa haya na mwenyewe Mwenyezi Mungu katika aya 185 Suratul Baqara. Basi si kweli hayo maneno yanayosemwa kuwa huo usiku wa kuamkia mwezi 15 Shaabani wanaoita kasmatu riziki, na hiyo dua inayosomwa usiku huo inapingwa na wanavyoni wajuzi wa kweli, kwani muna maneno yanayopingana na Qur'ani. Wala hayakuwa haya ya mikutano hiyo ya usiku huo katika zama za mwenyewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wala masahaba wala matabi'in. Basi tujiepushe na mabidaa. Mwisho wa kumnukuu al-Allamatu al-Farisi. Maneno ya Kiswahili haya, hahitaji kujua Kiarabu. Kwa hiyo shughuli zinazofanywa, maandalizi yanayofanywa, eti kuna usiku wa kasmatu riziki, acheni kushughulisha watu kwa vitu visivyokuwa na msingi. Mnapowashughulisha watu kwa vitu visivyokuwa na msingi, mnawaondoshea watu kufanya vitu vya msingi. Na dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni moja, sio wa mashariki wana dini yao, wa magharibi wana dini yao. Dini ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni moja, na Waislamu ni wamoja, kitabu chao ni kimoja na mtume wao ni mmoja, na dini yao ni moja, na ibada zao ni moja zenye kufanana. Tuachane na mabidaa kama alivyosema Al-Allamatu Al-Farisi rahimahullah, tujiepushe na mabidaa. Akasema yanayotajwa baadhi ya, anasema yanatajwa baadhi ya yaliyowafika Makureshi kwa kumkadhibisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, njaa kubwa kabisa iliwafika. Haya yote hayana msingi katika mafundisho sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa akhiru da'wana alhamdulillah.